Naam, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Mizani ya Haki kutoka hapa Hope Channel Tanzania, ni kusalimu basi kwa jina la Mwenyezi Mungu. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Ama katika lugha adhimu ya Kiarabu tunasema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lakini kwa wale ambao sio wa mlengo huo wa kidini, tuna salamu nyingi ambazo tunazitumia tunaposalimiana katika muktadha wa kidini. Tunasema Bwana Yesu asifiwe, tunasema tumsifu Yesu Kristo. Na basi kwa salamu hizo iwe ni ishara ya kwamba nimewakaribisha nyote katika kipindi hiki cha Mizani ya Haki kutoka hapa Hope Channel Tanzania. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana kwa jinsi ambavyo mmeendelea kufuatilia vipindi hivi, na nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba kutoka kwenu nimepata mirejesho mbalimbali ya namna ambavyo mmeendelea kufuatilia kipindi hiki katika maeneo mbalimbali, katika mikoa mbalimbali. Niwashukuru sana rafiki zangu ambao mnanifuatilia kule Bukoba, na nikushukuru rafiki yangu ambaye umekuwa hata ukiwakaribisha rafiki zako katika eneo lako unaloishi ili waweze kujifunza. Ni mshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hapa Dar es Salaam katika eneo la pale external, kwa fundi pale, yule fundi wa simu, nimeona pale watu kadha wa kadha wakifuatilia, na hata rafiki yangu leo Ustadhi ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hiki, Mwenyezi Mungu na akubariki sana. Katika maeneo mengi kabisa nimekuwa nikipokea meseji nyingi mno za mrejesho wa namna ambavyo tumeendelea kufuatilia kule Gairo, na katika maeneo mbalimbali kule kusini mwa Tanzania, katika mikoa ya Lindi, katika mikoa ya Mtwara. Waja wa Mwenyezi Mungu wameendelea kufuatilia vipindi hivi. Mwenyezi Mungu na awabariki sana na niwakaribishe katika mwendelezo wa kipindi hiki katika siku hii ya leo. Na kumbuka ya kwamba kipindi chetu ni kipindi ambacho kinatambulika kama kipindi cha Mizani ya Haki. Mizani ya Haki. Na tumeendelea kuzungumza kuhusu Mizani ya Haki, ya kwamba kipindi hiki kinaitwa Mizani ya Haki kwa sababu ni kipindi ambacho kinachunguza mambo, kinaenda kwa kina, kinachukua dhana, kinachukua mawazo mbalimbali na kuyaweka katika mizani ili kuweza hatimaye kutoka na msingi wa uelewa wa pamoja wa kile ambacho ni makusudi ya Mwenyezi Mungu tuweze kukiishi katika dunia hii, kitakachotuandaa kwa ajili ya maisha baada ya dunia hii, maana tuko katika nyakati za mwisho. Basi nikukaribishe katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika siku hii ya leo. Na kabla hatujaendelea, mahali ulipo tumheshimu Mwenyezi Mungu na tupate dua, tupate ombi, na baada ya hapo tutaendelea. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, asante kwa fursa ambayo umetupatia, asante kwa fursa hii ambayo umempatia msikilizaji huyu kuendelea kufuatilia vipindi hivi vya Mizani ya Haki. Tunapoingia katika uchambuzi wa mada hii, tunakusihi Mwenyezi Mungu mtukufu ukaendelee kuwa pamoja nasi, ukaendelee kuwa na msikilizaji huyu, ukamjalie neema yako ya kuelewa yale yote ambayo tunakwenda kujifunza, ya kuelewa fafanuzi hizi ambazo zimesumbua watu wengi katika ulimwengu wa imani. Ukambariki yeye, mpatie afya njema, na ukawabariki wengine wote ambao baada ya kufuatilia vipindi hivi tutatumika kama wajumbe kuweza kuwafikishia habari hizi njema. Uwe pamoja nasi kwa kuwa tumeomba kupitia jina lako tukufu, amen. Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Mizani ya Haki, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa uchambuzi wetu. Katika uchambuzi wa leo ama katika kipindi cha leo, tutaendelea mbele na uchambuzi unaohusiana na mada ambayo tumekuwa tukiangalia. Na mada ambayo tumekuwa tukiangalia ni mada iliyojengwa katika kuangalia juu ya Taurati, Zaburi na Injili katika mizani ya haki. Kwa tumekuwa tukiweka katika mizani hivi vitabu ambavyo vinaaminika katika ulimwengu wa dini, yani Taurati, Zaburi na Injili. Na sasa katika kuweka kwenye mizani na katika kuangalia juu ya asili, juu ya chimbuko la vitabu hivi, ndipo kumekuwa na hoja ambayo imekuwa inajengwa, na tukasema hapa ya kwamba kumekuwa na wahadhiri, kumekuwa na mihadhara mbalimbali katika nchi ya Tanzania, sehemu mbalimbali watu wamekuwa wakijadili masuala ya dini, na katika mijadala hiyo Wamekuwa wengine hata wakifika mahali pa kusema ya kwamba ati Taurati, Zaburi na Injili na hasa Taurati wanasema ya kwamba imetiwa mikono. Na tulichambua vizuri kuhusiana na wazo hilo kwamba Taurati imetiwa mikono ama imeharibiwa. Na tukaona ya kwamba Taurati ni kitabu halali ambacho bado kingali thabiti na kamwe Mwenyezi Mungu hakuruhusu mwanadamu kutia mkono katika kitabu hicho. Kwa hivyo tuliona hilo katika uchambuzi wa nyuma. Lakini ndipo tukaenda mbele zaidi, ambapo sasa tukaona ya kwamba miongoni mwa maswali yanayoulizwa kuhusiana na uthabiti wa vitabu hivi, kuhusiana na uhalali wa vitabu hivi, kuhusiana na ukweli wa vitabu hivi, ni lile swali linalohusiana na uwepo wa nyaraka za Paulo katika vitabu hivyo vya Biblia. Kwa hiyo katika vitabu vya Injili pale tunaona ya kwamba kuna Injili nne ziko pale. Injili nne, kuna Mathayo, kuna Luka, kuna Yohana. Lakini mbali na Injili nne, ndipo tena ndani ya maandiko hayo hayo ya Biblia kunaonekana kuwepo kwa nyaraka za mitume mbalimbali. Kuna waraka wa Petro, kuna waraka wa Yohana ama Yahaya wakimuita wengine, kuna nyaraka mbalimbali ziko mle. Lakini miongoni mwa watu ambao wameandika nyaraka nyingi katika Biblia, ambao wana nyaraka nyingi ni mtume anayetambulika kama Mtume Paulo. Mtume Paulo ana nyaraka nyingi. Sasa hapo ndio ukawa kuna hoja ya kwamba je, Biblia inapataje uhalali na hali ndani ya kitabu hicho cha Biblia, ndani ya kitabu hicho kuna nyaraka za Paulo. Sasa kwa nini wanahoji uhalali wa Biblia kwa sababu ya uwepo wa nyaraka za Paulo? Wanahoji hivyo kwa sababu ya kile ambacho wanadhani ama wanasikia kutoka kwa walimu mbalimbali wa kidini ya kwamba ati Paulo hakuwa mtume halali wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kumekuwa na mafundisho ya namna hiyo. Sasa wale ambao wamepata fursa ya kufuatilia kipindi hiki cha Mizani ya Haki, tumeweka kwenye mizani, tumeangalia kwa mujibu wa maandiko, ndipo tukaona ya kwamba kwa hakika Paulo alikuwa ni mtume halali wa Mwenyezi Mungu. Tumeangalia katika nyanja mbalimbali, alikuwa ni mtume halali. Na baada ya kuangalia juu ya utume, uhalali wa utume wa Paulo, ndipo tukaenda mbele sasa, ambapo tukaanza kuangalia uhalali wa nyaraka zake, ya kwamba hizi nyaraka za Paulo, je, zina uhalali? Je, zina ukweli wowote? Je, zinaweza kuaminiwa katika ulimwengu wa kidini? Kwa hivyo hilo ndilo ambalo tulikuwa tunaliangalia. Sasa ndipo tukaanza kwanza kuchunguza hoja zinazojengwa na baadhi ya watu wasioamini nyaraka hizo. Wale wasioamini nyaraka hizo za Paulo wanajenga hoja gani? Na unajua wanajaribu kusema ya kwamba pengine Taurati, Zaburi na Injili visingestahili kuaminiwa kutokana na kile wanachoona kwamba uwepo wa nyaraka za Paulo ndani ya Injili labda pengine ndio kunafanya kuonekane labda kuna mashaka, maana ndani ya nyaraka hizo kuna mambo wasiyoyaelewa. Ndio tukaanza kuyaangalia mambo hayo ambayo watu wengi hawaelewi katika nyaraka za Paulo. Na katika kuangalia mambo hayo tulianza kuangalia tahadhari muhimu ambayo imetolewa katika maandiko, tahadhari muhimu ambayo imetolewa katika maandiko kuhusiana na nyaraka za Paulo. Tukaona tahadhari hiyo ni kuwa maandiko haya ya Biblia yanaonya ya kwamba nyaraka za Paulo zina uzito ndani yake. Zinahitaji kuwa na weredi, zinahitaji kuwa na maarifa katika kuzichunguza na katika kuelewa hasa maudhui ya nyaraka hizo. Tulisoma aya kadha wa kadha ambazo sitakuwa na haja ya kuzirudia aya hizo, zimeweka bayana kuhusiana na swala hilo. Na kwa hivyo tukaanza kuangalia hizo nyaraka ambazo ndani yake kunahitajika weredi mkubwa katika kuzisoma. Kunahitajika maarifa. Lazima uelewe, uwe na taaluma ya balagha ya Biblia, ya fafanuzi ya kibibilia. Na nilieleza baadhi ya taaluma katika masuala ya uchimbaji wa maandiko katika kipindi kilichopita. Tuliangalia wataalamu wana stadi mbili ambazo huzitumia katika kutoa maarifa ya kusoma hayo maandiko. Kuna stadi inayoitwa hermeneutics. Hermeneutics ni the science of interpreting scriptures, sayansi ya kufafanua maandiko. Kwa hiyo pale kwenye hermeneutics kuna kanuni, kuna sharia Namna ya kufanya balagha, namna ya kufanya uchambuzi wa maandiko haya ya Mwenyezi Mungu. Lakini tukaona pia kuna kitu kingine kinaitwa exegesis. Exegesis pia ni kanuni ya uchimbaji wa maandiko, lakini exegesis yenyewe inaenda mbele zaidi. Katika uchimbaji huo kuna mambo unayoyatazama. Kuna mambo unayoyatazama. Kwanza unatazama lugha ya asili ya hilo andiko unalolitumia, kwa sababu hivi vitabu tulivyo navyo vimeandikwa kwenye lugha za asili. Hata maandiko haya ya Biblia yameandikwa katika lugha mama. Kiebrania, kuna Kiyunani. Kwa hivyo Kiaramaic ni lugha ambazo zimetumika katika uandishi. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kimeandikwa katika lugha mama, ili wewe unayekitumia katika lugha yako mwenyewe uweze kukielewa vizuri, ni lazima pia wakati fulani kwenye baadhi ya maeneo yanayokusumbua urudi katika lugha ya asili. Kwa hiyo kwenye exegesis pia kuna swala la kuingia kwenye lugha ya asili. Alafu kuna swala la kuangalia historical background ya hilo andiko. Je, hilo andiko lilipoandikwa kulikuwa na sababu ipi iliyopelekea mpaka huyo nabii au pengine huyo mtume akaletewa maono ya namna hiyo na kuzungumza na hiyo jamii husika, hayo ambayo yameyazungumza yaliyorekodiwa katika hayo magombo. Kwa hivyo ni lazima ufahamu historical background. Lakini kuna vitu vingi tu. Kuna hata na mfumo wa uandishi, mfumo wa uandishi wenyewe katika maeneo ya lugha, na katika nyanja mbalimbali, kujua pia thimu hasa ya haya yaliyoandikwa ama thimu ama wazo kuu ni nini katika hilo andiko. Kwa hiyo kuna nyanja mbalimbali, nyanja zaidi ya 11 ama 12 ambazo sina muda wa kurejea kuziainisha zote. Kwa hivyo hilo ni jambo la msingi. Kwa hivyo katika hoja hii ya Paulo ndipo tukaona ya kwamba moja ya hoja ambayo imesumbua watu wengi sana ni tamko ambalo Paulo amelitoa katika maandiko. Tamko ambalo Paulo amelitoa katika maandiko katika Wakorintho wa pili, tukaona sura ya 11 aya ya 16. Wakorintho wa pili 11:16, nitaomba nirejee kidogo pale hiyo aya. Inasema hivi, Mtume Paulo anasema, nasema tena. Wakorintho wa pili 11:16. Paulo anasema, nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu. Ndivyo maandiko yanavyosema. Mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu. Sema, lakini mjaponidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu, ili mimi nipate kujisifu ngaa kidogo. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Sasa kumekuwa na hoja hapa. Watu wanasema, unaona bwana, nyie mnasema ati Paulo ni mtume. Sasa huyu mtume gani anafika mahali anasema ya kuwa mtu asidhani ya kuwa mie ni mpumbavu, lakini mjaponidhani ya kuwa mimi mpumbavu, basi mnichukue kama mpumbavu ili nami nipate kujisifu ngaa kidogo. Sasa ndio wanajenga hoja hapa, wanasema kama Paulo ni mtume wa Mungu, kwa nini Paulo akubali kuitwa mpumbavu? Hiyo ni hoja ambayo wanaijenga. Sasa nadhani tunaendelea mbele na uchambuzi huu, kwa kuwa tayari katika kipindi kilichopita tulishaanza kuangalia mambo haya, tumeshaanza kuangalia. Sasa tulianza kuangalia na katika kipindi kilichopita tuliona ya kwamba hoja ya Paulo kujiita kutoa tamko hilo, tumeona hasa mpumbavu hasa umaanisha kitu gani, na tukaangalia historical background ya kwamba kulikuwa na hoja gani iliyopelekea mpaka Paulo akatoa tamko la namna hiyo, lakini tukalitazama ili tamko katika taswira ya mfumo wa lugha, katika mfumo wa matamshi. Tukaona ya kwamba Paulo anazungumza, anasema, hebu naomba usikize vizuri hapo. Paulo anasemaje yeye mwenyewe katika Wakorintho wa pili sura ya 11 ya 16, rejea kwa umakini zaidi. Anasema hivi, nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu. Kwa hiyo hiyo ndio tamko la kwanza. Sasa kwa mtu unayezingatia kanuni za usomaji wa maandiko utagundua kwamba Paulo hapa kamwe hakutoa tamko linaloweza kuchukuliwa ama linaloweza kumfanya mtu akahitimisha uelewa wake kwa dhana kwamba Paulo eti anajitangaza kwamba yeye ni mpumbavu. Yaani hamna tamko hilo hapa, hakuna hilo tamko. Kwa nini? Sikiliza vizuri tena. Paulo anasema, nasema tena, mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu. Sasa mpaka hapo, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Mizani ya Haki, hivi kwa tamko hili Paulo hapa anasema yeye ni mpumbavu? La hasha. Kwanza anasema tena, mtu asidhani ya kuwa mie ni mpumbavu. Sasa mtu asidhani. Kwa hivyo hapo kwanza anaeleza, anatoa msimamo juu ya dhamiri yake mwenyewe. Anatoa msimamo juu ya anavyojiona yeye mwenyewe na anavyoona ya kwamba yeye yumbali kabisa na hilo swala la kudhaniwa kwamba ni mpumbavu. Na ndio anasema ya kwamba mtu asidhani. Tena anapiga marufuku ya kwamba mtu asidhani. Tena anazuia dhana hiyo iliyojengeka. Nasema tena mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu. Sasa baada ya kutoa msimamo wake kuwa yeye si mpumbavu na mtu asidhani hivyo, ndio anarudi kwa wale wanaomdhania sasa. Ndipo anawaambia ili ifuatalo. Anasema lakini mjapo nidhania hivi, lakini mjapo nidhania hivi. Yaani kwa lugha nyingine, kama mtaendelea kuwa wabishi na mkasema ya kwamba licha ya kwamba yeye mwenyewe mimi mwenyewe Paulo nimekataa kwamba mie si mpumbavu, lakini nyinyi mkaendelea kung'ang'ana, nyinyi mkaendelea kushikilia msimamo wenu, ndio anasema ya kwamba lakini mjapo nidhania hivi, ndio anasema mnikubali basi kama mpumbavu, na mimi nitajisifu. Na anasema nami nipate kujisifu ngaa kidogo kwa hiyo dhana mlionayo. Nini hasa tafsiri ya maneno haya? Kwanza kwa kifupi naomba turejee tafsiri ya maneno haya. Ni kwamba tamko lenyewe tu la Paulo halitoi picha ya hitimisho ya kwamba Paulo eti hapo anakubaliana na dhana ya kuitwa kuwa ni mpumbavu. Wala haitoi tamko hilo, wala ama haitoi picha ya namna hiyo. Kwa mfano tuchambue neno moja moja. Anaposema nasema tena mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu. Ametumia neno mtu asidhani, neno kudhani. Kudhani ni kitu gani? Kwanza kudhani ni kitendo la kutokuwa na yakini. Yaani ni mtu ambaye hana hakika, hana ukweli. Hana ukweli wa jambo hilo, lakini anafuata ni mtazamo tu wa kifikra, wa fikra zake. Kwa hiyo Paulo anasema mtu asidhani. Na neno hili inayozungumzia kudhani limetumika katika vitabu vyote vya dini. Kwa mfano katika Yakobo, katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza aya ya 26, maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu anasema kama ifuatavyo. Anasema mtu akidhani ya kuwa anayo dini, sikiza vizuri, mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, basi mtu huyo dini yake haifai. Ndio maandiko yanavyosema. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, kudhani ni kile kitendo ambacho hauko hivyo, lakini fikira zako zinakupeleka kwenye kufikiri uko hivyo unavyofikiri uko. Kwa hivyo ni sawa na hawa wanaposema ya kwamba Paulo anaposema mtu asidhani ya kuwa mie ni mpumbavu, ni kwamba wao fikira zao zinawaongoza kufikiri kwamba labda Paulo yuko hivyo, labda kutokana na yale ambayo Paulo anayatenda yasiyoendana na utashi wao wenyewe, tena utashi ambao hauko sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio Paulo anasema msidhani. Na hapa anasema mtu akidhani ya kuwa anayo dini, basi huyo mtu dini yake haifai. Kwa hivyo dhana ni kitu ambacho si halisi. Na katika Masaf, katika sura ya 49 aya ya 12 ndani ya Qur'an tukufu, nayo inasema hivi, inasema enyi mlioamini epukeni dhana. Tena Qur'an tukufu inasema hivi, inasema enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini epukeni dhana. Anasema lakini baadhi ya dhana ni dhambi. Hivi ndivyo Qur'an tukufu inavyosema ya kwamba epukeni dhana, kwa sababu baadhi ya dhana ni dhambi. Kwa hivyo dhana ni kitu ambacho si kitu sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu, ni dhambi, ni kosa kuwa mtu wa kudhani. Sasa ndio Paulo anasema ya kwamba mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu, lakini mjaponidhania hivyo. Kwa hivyo bado anachozungumzia walichonacho hao wapinzani wake ilikuwa ni dhana tu, wala hawana ukweli wowote. Kwa hivyo ndugu mpendwa msikilizaji, mtazamaji, kama andiko hili limetumika aidha na watu ambao waliwaamini kama waalimu na andiko hili wakalitumia kujenga hoja hii, nawe ukaridhia mtazamo na hoja yao ama na fikra yao ya kwamba Paulo ati Paulo anajiita mpumbavu kwa sababu ya andiko hili, basi haukutendea haki msingi wa ukweli hasa wa andiko hili. Unapaswa kurejesha mtazamo na imani yako katika usahihi wa maandiko, maana usahihi unaonyesha bayana ya kwamba wale waliomdhani Paulo hivyo Walikuwa wakitengeneza dhana. Na ndio Paulo anasema mjapo nidhania hivyo, basi mnichukulie kulingana na mtazamo wenu, na mie nitajisifu. Kwa sababu hamna ukweli, nyie mnatengeneza dhana tu. Ndio ambacho Paulo hasa alichokuwa anamaanisha. Kwa hivyo kwa kifupi tunaona ya kwamba Paulo kamwe kuchukuliwa ya kwamba kwa tamko lake lile alikuwa anatoa picha ya kwamba yeye ni mpumbavu. Kutengeneza dhana hiyo ni kutotendea haki msingi wa maandiko ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Paulo mwenyewe anakataa tendo hilo. Anakataa. Kwa hivyo kimsingi aliposema mjapo nidhania hivyo mnichukulie kama mpumbavu, Paulo alikuwa anarudisha mtazamo huo wa kumuona au kumuhisi ya kuwa ni mpumbavu kwa hao wahusika wenyewe wanaojenga hiyo dhana kwa kile ambacho hakina ukweli. Na hivyo bado anasisitiza ya kwamba mtazamo huo ni dhana tu na ni mtazamo wao. Na hivyo kimsingi kiusahihi kabisa tendo la Paulo kuchukuliwa kwamba ati anajiita kuwa ni mpumbavu haliendani na ukweli wa maandiko. Sasa hebu tuangalie jambo lingine la msingi hapa. Tujiulize swali lingine la msingi ya kwamba kama mtazamo huo wa dhana ya upumbavu ilikuwa ni mtazamo wa wapinzani wa Paulo, wapinzani wa utume wa Paulo. Sasa kwa nini basi Paulo anaonekana kana kwamba analipokea swala hilo kwa kusema ya kwamba mjaponidhania hivyo mnichukulie kama mpumbavu ili nami nipate kujisifu? Kwa nini Paulo anaonekana kama anakubaliana na tendo hilo? Sasa hapo ndipo tunakwenda tunaangalia. Hebu tumsikize Paulo mwenyewe. Kwa nini alilazimika kukubaliana na wapinzani wake? Yeye mwenyewe anatoa majibu. Na unajua usihangaike rafiki yangu, wala usihangaike kwenye mihadhara wapi kutafuta majibu ya utashi na mitazamo ya wanadamu wengine. Angalia katika maandiko yenyewe. Bahati nzuri unaposoma katika maandiko ya Biblia, maandiko haya yaliyo katika Taurati, Zaburi na Injili, utaona ya kwamba hoja nyingi zilizomo humo kama unapata hoja kwenye andiko moja, utaona majibu yako kwenye andiko lingine. Kwa hiyo huna haja ya kuhangaika huku na kule. Sasa hebu tuangalie, je, kwa nini Paulo alikubaliana na dhana ya hao waliokuwa wakimdhania kwamba yeye ni mpumbavu? Kwa nini Paulo aliamua kukubaliana nao? Katika Wakorinto wa pili sura ya 12 mstari wa 11 mpaka 21, maneno ya haki ya Mwenyezi Mungu anasema kama ifuatavyo. Sasa sikiliza Paulo mwenyewe anavyosema. Anasema nimekuwa mpumbavu. Paulo anasema nimekuwa mpumbavu, ninyi mmenilazimisha. Hivi ndivyo Paulo anavyosema. Anasema nimekuwa mpumbavu, ninyi ndio mmenilazimisha. Kwa hivyo swala la Paulo kusema ya kwamba mjaponidhania kuwa mie ni mpumbavu, basi mnikubali hivyo kama mpumbavu na mie nitajisifu. Tendo hilo la Paulo kutoa kauli hiyo ilitokana na kile kitendo cha hao wapinzani wake kumlazimisha. Sasa yani wamemlazimisha kwa maana ya vile wanavyoendelea kusisitiza dhana walionayo. Paulo akasema haya, kwa si mmenilazimisha nikubali hilo, haya basi mimi nimewakubalia, mnapata faida, tuone mnapata faida gani. Kwa hiyo ndio hapa maandiko anasema nimekuwa mpumbavu, ninyi mmenilazimisha. Na ndio anasema kwa nini sasa, kwa nini anasema nyinyi mmenilazimisha, au nini ambacho wale wangepaswa kufanya? Nini ambacho wale wapinzani wake wangepaswa kufanya? Anasema maana ilinipasa nisifiwe nanyi, kwa sababu sikuwa duni ya mitume walio wakuu kwa lolote. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Anasema nimekuwa mpumbavu, basi hiyo si kazi yangu, mimi si mpumbavu, ninyi mmenilazimisha. Ni kwa nini? Kwa sababu kimsingi nyinyi kazi ambayo mngelipaswa kuifanya ama lile ambalo mngelipaswa kulifanya juu yangu ilikuwa ilitakiwa mnisifu. Mlipaswa kunisifu. Na ndio anasema hapa, anasema ya kwamba ninyi mmenilazimisha, maana ilipasa nisifiwe na ninyi. Yaani nyie badala ya kunisifu, nyie mnasema huyu ni mpumbavu. Kwa hiyo utaona hapa ya kwamba Paulo mwenyewe anaweka bayana. Sasa na ndio maana tunaona ya kwamba moja ya kanuni ya kusoma maandiko pia ni kufanya linganisho, kufanya comparison. Lazima unaposoma andiko moja, nenda kwenye andiko lingine, usiishie andiko moja. Nenda, Biblia yenyewe iko inaweza ikajifafanua yenyewe kwa kusoma andiko moja, aya moja, unaenda katika aya nyingine. Sasa hapa kwenye aya hii Paulo anaweka bayana Anasema, je, nimekuwa mpumbavu? Ninyi mmenilazimisha, maana nilipaswa nisifiwe na ninyi, kwa sababu sikuwa duni miongoni mwa mitume walio wakuu kwa lolote. Kwa hiyo Paulo hapa anaonyesha yeye hakuwa duni. Na unajua mtu unapomuita ya kuwa yeye ni mpumbavu, na maana yeye ni duni. Yeye ni duni. Na tumeona neno mpumbavu unamaanisha nini? Juha. Mtu ambaye asikii, mtu ambaye haelewi. Mtu anayerudia kile kile ambacho alielimishwa asifanye, anarejea. Kwa hiyo ni juha. Sasa Paulo anasema ya kwamba mie sikuwa duni kwa lolote, tena kwa hao mitume, hao mitume walionitangulia, mie sikuwa duni kwa lolote na wao, kwa maana tulipewa karama ambazo zinalingana, tulipewa karama ambazo, na tena Paulo alikuwa kuna mambo mengine ni makubwa mno aliyafanya ambayo hata ukilinganisha kwa mitume wengine utaona ya kwamba hapakuwepo na mitume waliotenda baadhi ya mambo ambayo Paulo aliyatenda. Kwa hiyo ndivyo tunavyoona. Kwa hiyo sababu ya kwanza Paulo anasema ya kwamba yeye kama yeye hakuwa duni wala hakuwa mpumbavu, ila wao ndio waliolazimisha tendo hilo la kumuita kuwa yeye ni mpumbavu. Na kimsingi anaonyesha kuwa watu hao hawakupaswa kufanya kazi hiyo ya kumtangazia ama kueneza dhana hiyo ambayo ilikuwa haina uhalisia, haina ukweli. Badala yake walipaswa kumsifu kwa kuwa yeye hakuwa duni miongoni mwa mitume. Kwa ndivyo Paulo anavyosema. Lakini jambo lingine ni kwamba Paulo anaelewa. Paulo alikuwa na busara nyingi sana. Mtume Paulo alikuwa na busara nyingi sana. Na busara yake ama busara ambayo Mwenyezi Mungu alimjalia ilimuongoza katika kukujua ya kwamba ili uweze kuwa mtu mwenye hekima katika dunia, ili uweze kuonekana kuwa mtu mwenye busara katika ulimwengu huu, ni lazima wewe mwenyewe ujishushe. Haupaswi wewe kuanza kujisifu kwa bwana, bwana mie mtu mzuri sana bwana. Bwana mie mtu mwema. Watu ndio waone sasa wema ulionao. Kwa hiyo sasa angalia kwa nini Paulo alifika mahali akawakubalia dhana yao. Akawa anasema basi kama mnanidhania hivyo, haya mnichukulie na mie nitajisifu hata kwa hicho ambacho mnanidhania ambacho si kizuri. Lakini kwa sababu mnakilazimisha. Sasa ndipo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 aya ya 18 inasema hivi, na inaeleza sababu ya kisomi hii ambayo ilimfanya, ya sababu ya hekima iliyomfanya Paulo hata awakubalie basi hiyo dhana wanayoijenga. Ndipo maandiko anasema kama ifuatavyo. Anasema mtu asijidanganye. Ndio maandiko anasema mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu anasema kama mtu akijiona ni mwenye hekima miongoni mwenu, kama mtu akijiona mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, ndio Paulo anavyosema, na awe mpumbavu ili apate kuwa mwenye hekima. Aha, hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Paulo anasema mtu yoyote anayejiona mwenye hekima katika dunia hii, basi na awe mpumbavu, na kwa kitendo hicho cha kujifanya kana kwamba yeye ni mpumbavu, ndio atakuwa mwenye hekima zaidi katika dunia hii. Hii inamaanisha nini? Hapa anacholiongelea Mtume Paulo ni roho ya kujishusha. Ni roho ya hali ya kuwa mnyenyekevu. Ni hali ya kuwa mnyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hali ya kujiona wewe kuwa ni mnyenyekevu badala ya kujiona kuwa wewe ni mwenye hekima sana, wewe ni mwenye busara sana. Sasa Paulo licha ya kwamba alijua ndani yake Mwenyezi Mungu amempa karama na amempa baraka za namna hiyo na neema mbalimbali, lakini Mtume Paulo tunaona ya kwamba yeye ili awe mwenye busara, ili awe mwenye hekima, hata wale waliomuona kuwa mpumbavu akakubaliana nao, akasema sawa, mie mpumbavu, hakuna shida, sawa. Si ndio mnavyonidhania hivyo? Basi mnichukulie hivyo. Kwa kufanya hivyo, maandiko anasema ndio alikuwa akionekana ni mwenye hekima zaidi, maana hakukubali, hakushindana na wale watu waliokuwa wapinzani wake. Badala yake yeye alishuka zaidi, ili kusudi nafsi zao ziweze kuwashuhudia wao wenyewe juu ya kile wanachokifanya. Kwa hiyo ndivyo tunavyoona. Kwa kimsingi tunaona ya kwamba ndivyo Paulo anavyoeleza. Lakini mbali na hilo, ni vizuri kuelewa pia ya kwamba jina hili la ama neno hili mpumbavu Ni neno ambalo kimsingi unaposoma katika maandiko utaona limetumika na waja mbalimbali wa Mwenyezi Mungu. Wako waja mbalimbali wa Mwenyezi Mungu wametumia neno hili. Na mimi ninashangaa sana kuona ya kwamba hata wale wanaojaribu kuhoji mambo ya Biblia wamebakia tu kwa Paulo peke yake. Wamebaki kwa Paulo peke yake. Sasa hapa kwa Paulo kuna kitu gani hapa? Ni kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu ya ukweli kwamba wako manabii wengine, tena manabii wenye heshima katika ulimwengu huu, wanaoheshimika katika ulimwengu wa imani, na wao tunaona katika mazungumzo yao wametumia neno ambalo Paulo alilitumia. Na nitaomba tutoe mfano mdogo. Moja ya manabii ambao wanaheshimika sana ni Nabii Daud. Ama katika Biblia yeye ni mfalme, lakini pia alipewa karama katika upande wa masuala ya dini, katika masuala ya imani, ili kuwaongoza waja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaona juu ya habari ya mtu huyu Daud, yeye Daud alayhi salam, yeye rehema na amani zilikuwa juu yake huyu mja wa Mwenyezi Mungu katika wakati ule. Tunaona ya kwamba huyu anatajwa katika dini zote za ulimwengu. Dini, rafiki zangu wapendwa, katika umma wa Kiislamu humtaja Daud kama nabii, kama mtu aliyepewa ufalme na alipewa elimu ya kumfahamu Mwenyezi Mungu, elimu kubwa ya kumfahamu Mwenyezi Mungu. Katika moja ya aya ama aya kadha kadha wa kadha humtaja katika sifa mbalimbali. Kwa mfano katika Masaf, katika sura ya 38 aya 26, Daudi anatajwa hapo. Mwenyezi Mungu anamwambia Daudi, anasema, E Daud, hakika tumekujalia ya kuwa harifa katika ardhi. Daudi amejaliwa kuwa harifa katika ardhi. Basi wahukumu watu kwa haki, wala usifuate matamanio ya nafsi. Anasema yasije yakakupoteza njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Daud alijaliwa kuwa khalifa, kuwa khalifa, kuwa kiongozi, kuwa mrithi, kuwa kiongozi mkubwa katika dunia. Hivi ndivyo maandiko ya Masaf yanavyosema. Katika sura ya 27 aya ya 15 napo inasema ya kwamba bila shaka tulimpa Daud na Suleimani elimu kubwa. Daudi na Suleimani walipewa elimu kubwa. Katika sura lakini pia Daudi alipewa Zabur kwa mujibu wa maandiko ya Masaf. Tunaona ndani ya Masaf kuna vitabu kadhaa vinatajwa. Kuna kitabu, kuna Taurat, Zabur na kuna Injili na kuna vitabu vya manabii wengine. Taurat, Zaburi na Injili. Sasa Zabur ni moja ya kitabu ambacho Masaf ama Quran tukufu inakubali ya kuwa kitabu hicho alipewa Daud. Katika sura ya 4 aya 163 sehemu ya mwisho pale inasema wa ataina Daudi zabura, na tukampa Daudi Zabur. Kwa hivyo Daudi anaheshimika sana katika ulimwengu wa dini. Sasa hebu tuangalie huyu Daudi ambaye anaheshimika sana katika ulimwengu wa dini, naye anatoa tamko gani ambalo linawiana na tamko ambalo Paulo alilitumia katika maisha yake? Katika sura ya 69 aya ya 5 ndani ya kitabu cha Zabur ambacho kiko ndani ya maandiko ya mfululizo wa maandiko haya ya Taurati, Zaburi na Injili. Katika Zaburi ya Daud sura ya 69 aya ya 5, sikiliza maneno ambayo Daudi anayazungumza. Sikiliza vizuri, anasema hivi. Daudi anasema, e Mungu. Huyu Daudi anazungumza. Anasema, e Mungu, e Mwenyezi Mungu, ewe Mungu, unajua upumbavu wangu. Msikiliza vizuri hapa. Hey. Haya ni matamko ambayo nabii wa Mwenyezi Mungu Daudi anasema, e Mwenyezi Mungu, ewe Mungu, unajua upumbavu wangu. Na anasema wala hukufichwa dhambi yangu. Hivi ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo Daudi anatoa tamko hilo, anazungumza mbele ya Mwenyezi Mungu, anasema e Mungu, wewe unajua upumbavu wangu. Kwa hiyo tamko hilo lilitolewa na Daudi mwenyewe kama ishara ya kujishusha na kuomba toba kutokana na kile ambacho alitenda, ambacho Mwenyezi Mungu amekikataza. Mwenyezi Mungu alisema la, ama Mwenyezi Mungu katika maelekezo yake anasema la, lakini Daudi akafanya. Kwa hiyo kwa kitendo hicho anaona kana kwamba amekuwa mpumbavu kwa kufanya vile. Kwa hiyo kama ishara ya kuporomoka mbele ya Mwenyezi Mungu, kama ishara ya kujishusha Mwenyezi Mungu, maana la haula wala quwwata illa billahi, hakuna mwenye nguvu wala mwenye uwezo isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kama ishara ya kunyenyekea, tunaona Daudi anasema, ewe Mwenyezi Mungu, wewe unajua upumbavu wangu, unajua ujuha wangu nilionao, unajua ile hali yangu ya kuteleza kama mwanadamu.
Hivyo ndivyo ambavyo Daudi alizungumza. Kwa hivyo, na kwa sababu Daudi alikuwa mtu wa toba, alikuwa mtu wa toba, vitabu vya dini vinakiri hilo. Nilikuwa nasoma katika Qur'an tukufu katika sura 38 aya 24 inamtaja namna hiyo, inamtaja kabisa Daud. Anasema na mara Daud akaona ya kwamba tumemtia mtihani, tumemtia mtihanini, ndivyo Masafu inavyosema. Na mara Daud akaona ya kwamba tumemtia mtihanini, katika mtihani, akaomba maghfira kwa Mola wake, na akaanguka kunyenyekea na kuelekea kwa Mola wake. Kwa hivyo Daudi tunaona alikuwa ni mtu aliye mnyenyekevu. Kwa hivyo akaanguka akanyenyekea mbele ya Mola wake, akaomba toba, akaomba maghfira mbele ya Mwenyezi Mungu, akaomba maghfira. Kwa hiyo kimsingi tunaona ya kwamba Daudi kwa sababu ya unyenyekevu wake ndipo akaomba maghfira. Lakini tukirudi katika Biblia, katika kitabu cha Zaburi ya Daudi, tunaona moja ya matamko ambayo Daudi aliyatumia kama ishara ya kujishusha mbele ya Mwenyezi Mungu, alisema, "E Mungu, unajua upumbavu wangu, wala hukufichwa dhambi yangu." Kwa hivyo Daudi ametumia neno lile lile ambalo kimsingi tunaona limetumika na Paulo. Na tena hapa utaona ya kwamba Daudi amelitumia moja kwa moja hili neno. Lakini kule Paulo anasema mtu asidhani ya kuwa mie ni mpumbavu, lakini mjaponidhania hivyo basi mnichukulie na mie nitajisifu. Kwa sababu ukichukuliana nao wale ndio wewe unakuwa mwenye hekima zaidi. Kwa sababu wao ndio wamekosa hekima. Kwa hiyo wewe ukijishusha na usiposhindana na wale ambao hawana hekima, wewe ndio unakuwa mwenye hekima. Ni sawasawa na kile kisa ambacho wengi tunakifahamu. Kulikuwa kuna bwawa, mtu fulani anaogelea. Sasa wakati anaogelea bwana yule kwenye ile bwawa, na akiwa ametoa nguo zake zote ameweka nje ya lile bwawa, ameweka juu kwenye mchanga kule. Wakati anaendelea kuogelea, mara ghafla akatokea kichaa, akatokea mwandawazimu. Na yule mwandawazimu alikuwa hana nguo. Yule mwandawazimu anakimbia anapita. Na mara akapita pale mahali ambako huyu jamaa alikuwa anaogelea. Alipoona zile nguo akazikwapua zile nguo, ndio anaanza kukimbia nayo, huyo anaondoka na nguo za watu. Sasa wakati anakimbia anaenda, huyu bwana kuja kuinua kichwa namna hii kuangalia, anaona mwandawazimu yule anakimbia na nguo zangu. Sasa huyu bwana yuko ndani ya maji, akaona sasa na mie nguo sina tena, maana zimeshaibiwa na yule mwandawazimu. Kwa naye akatoka kwenye maji anaanza kumfukuza. Sasa kumbuka, mwandawazimu alikuwa hana nguo na huyu bwana aliye mzima naye hana nguo, wanaanza kufukuzana. Wakaenda kufika mbele kule. Sasa watu waliokuwa barabarani wanatazama, unajua walipokuwa kwenye vijiwe wanasimulia, unajua walichokuwa wanaambiana. Wakawa wanasema, bwana, leo tumeona wandawazimu wawili wanapita wanakimbizana. Wanasema ni wandawazimu wawili. Kwa nini wanasema wameona wandawazimu wawili? Ni kwa sababu huyu mmoja licha ya kwamba ni mzima, lakini amefanyiwa kitendo na ambaye si mzima. Halafu yeye hakutumia busara ya kuvuta subira pale alipo ili apate suluhisho kwa njia nyingine. Badala yake akainuka anaanza kumfukuza yule aliyemuibia nguo. Kwa hiyo kaonekana wote hawako sawa. Kwa hiyo kimsingi tunaona Paulo hakutaka kushindana na wale watu. Sema nyie mnaniita mie ni nani? Mpumbavu. Basi tusishindane, basi mnichukulie vile. Na ndio Biblia inasema kwa tendo hilo la kujishusha kwa Paulo, yeye ndiye anakuwa mwenye hekima zaidi kuliko wale. Kwa hiyo ndivyo tunavyoona kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo kimsingi tunaona hata Daudi naye katika ishara ya toba, nabii wa Mwenyezi Mungu ama mfalme Daud, tunaona ya kwamba naye akawa amemuomba maghfira Mwenyezi Mungu, na akasema ya kwamba Mwenyezi Mungu ninaomba anasema yeye Mwenyezi Mungu unajua upumbavu wangu. Kwa hivyo ilikuwa ni ishara ya toba, ilikuwa ni ishara ya kujishusha mbele ya Mwenyezi Mungu, ilikuwa ni ishara ya kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nadhani yule ambaye anafuatilia uchambuzi huu bila shaka ameelewa vya kutosha hasa nini maudhui hasa na nini muktadha wa tamko hilo la Paulo. Na kabla hatujamaliza, hatujatoka hapo, ningetamani pia tumalize kidogo na tamko la mwisho ambalo pia linarejea neno hilo hilo, neno mpumbavu. Neno mpumbavu limekuwa na hoja nyingi. Neno hili limekuwa na hoja dhidi ya Paulo mwenyewe, lakini limekuwa na hoja dhidi ya tamko ambalo Paulo alilitoa ambalo linamhusianisha na Mwenyezi Mungu katika mfumo wa tamko hili. Sasa Hebu tuone hasa nini muktadha pia wa hilo, ili tukitoka hapa tunakuwa tumemaliza moja kwa moja. Katika Wakorinto wa pili sura ile ya 11 aya ya 16, maneno ya Mwenyezi Mungu ya haki yanasema kama ifuatavyo. Samahani, katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 25. Ile Wakorinto wa pili sura ya 11 tumeshaiona tayari. Sasa tuende kwenye andiko la Wakorinto wa kwanza 1:15. Katika hoja inayofanana neno hilo hilo mpumbavu. Ile ya kwanza ilikuwa inamwelekea Paulo mwenyewe. Tumeona tayari namna maandiko yanavyomuondoa Paulo katika dhana hiyo na kueleza hasa msingi au muktadha wa tamko hilo lilikuwa linalenga kitu gani. Sasa hebu twende katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 25, nalo inasema kama ifuatavyo. Anasema kwa maana upumbavu wa Mungu una hekima zaidi kuliko hekima ya mwanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu kuliko nguvu ya mwanadamu. Sasa hapo napo kuna hoja nyingine. Unajua maandiko haya ndugu zangu, kama tulivyoangalia, kuna sayansi ya kuweza kuyatafsiri haya maandiko. Sasa usipozingatia hilo unaweza ukapata shida katika kuelewa hizi nyaraka za Paulo, na kama hautarudi kuangalia wazo la kihistoria, kujua ile historical background kwamba nini hasa ilikuwa chanzo cha Paulo kutoa matamko haya, ukaishia kuyasoma haya maandiko jinsi yalivyo tu, ukaishia hapo, lazima utachanganyikiwa. Sasa sikiza vizuri hapa, Paulo anasema kwa maana upumbavu wa Mungu, kwa maana upumbavu wa Mungu una hekima zaidi kuliko hekima ya mwanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu kuliko nguvu ya mwanadamu. Sasa hapa napo limekuwa ikijengwa hoja. Umeona bwana, sasa Paulo anakuwaje mtume? Mbona Paulo anamuita Mwenyezi Mungu, anampa Mwenyezi Mungu jina la namna hii? Anawezaje kusema kwa maana upumbavu wa Mungu, upumbavu wa Mungu kweli, ama udhaifu wa Mungu kweli? Anamuita Mungu dhaifu, anamuita Mungu katika majina haya kweli? Huyu anawezaje kuwa mtume? Tunawezaje kukubaliana na nyaraka za mtume Paulo katika mazingira haya? Kwa hiyo kumekuwa na hoja ya namna hiyo. Sasa naomba tuweze kwenda katika uchambuzi wa aya hii. Nini hasa alichokuwa amekusudia mtume Paulo katika maneno haya? Kwa maana upumbavu wa Mungu una hikma zaidi kuliko wa mwanadamu. Sasa sikiza vizuri ndugu mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji wa Mizani ya Haki. Hebu tuweke kwenye mizani tamko hili na hatimaye tutoke na msingi wa jibu lenye uhakika juu hasa ya muktadha wa tamko hili ambalo Paulo alilitoa. Sikiliza vizuri hapa. Kimsingi hapa naomba nijenge msingi. Kimsingi andiko hilo kamwe, andiko hilo halizungumzii jinsi Mungu alivyo. Naomba sikiliza vizuri. Andiko hili kamwe halizungumzii jinsi Mungu alivyo. Hizi sifa ambazo zimetajwa hapa. Kwa maana sio upumbavu wa Mungu una hikma kuliko wa mwanadamu na udhaifu wa Mungu. Kwa hiyo kimsingi andiko hili au maelezo haya kamwe hayazungumzii vile Mungu alivyo, kwamba Mungu ana sifa hizi, la hasha. Bali maandiko haya huzungumzia au hunukuu vile au namna baadhi ya watu wanavyomtafsiri Mwenyezi Mungu, wanavyotafsiri mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kumtafsiri pia Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa mtazamo wao. Ambao mtazamo wao ndio ni kama unataka kuleta dhana ya mambo haya mawili, udhaifu wa Mungu au upumbavu. Ni watu ndio wanaojenga dhana hizo. Na sasa hilo utanielewa vizuri tunapokuja hapa kuangalia wazo la kihistoria. Hatutaenda ndani zaidi katika masuala ya lugha na nini, tutaangalia tu wazo la kihistoria, linatosha tu kutusaidia kuelewa muktadha wa andiko hili. Kimsingi tunaona ya kwamba lazima tuangalie wazo la kihistoria. Na kabla ya Paulo, yani wazo la kihistoria ni kumaanisha pia kwamba Paulo kabla hajazungumzia hilo ama kabla hajatoa matamko hayo au tamko hilo, je, kulikuwa na kitu gani nyuma? Ama kulikuwa na kitu gani kilichokuwa kinaendelea ambacho ndio kilikuwa sababu kiliyopelekea Paulo kutoa matamko hayo? Ni kitu gani kilikuwepo? Kimsingi na ndo tuliona katika kanuni za kutafsiri maandiko ya Mwenyezi Mungu lazima kuangalia historical background, kwamba kulikuwa na kisa gani. Yaani kisa ni nini? Kimsingi ukisoma mistari ya juu katika andiko hilo, maana hiyo ni Wakorinto wa kwanza 1 25. Hiyo ni 1:25. Sasa andiko la Biblia ama hiyo Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza haikuanzia aya 25. Hiyo Wakorinto wa kwanza imeanzia aya ya kwanza. Sasa kwa nini wewe unaposoma Biblia unasoma hiyo aya moja alafu unamaliza na ndo unahitimisha hoja, unaingia kwenye mimbara unaanza kutangaza? Umeona Paulo anavyomsema Mungu, anamsema Mungu vibaya. Ama Paulo anamkosea Mwenyezi Mungu, ama anamkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini usirudi katika aya za juu ili kuona hasa muktadha wa andiko hilo? Kwa nini usirudi katika aya za juu? Sasa naomba hapa kwa haraka sana, hebu tuangalie aya za juu zinasemaje. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21 inazungumza aya yafuatayo. Inasema, sasa sikiza vizuri, alafu tutaibua hoja hapa inayoonyesha, inayosaidia kujua nini kiliendelea kabla ya tamko la aya ya 25 ambalo Paulo alilitoa. Inasema hivi, inasema kwa maana katika hekima ya Mwenyezi Mungu, anasema kwa maana katika hekima ya Mwenyezi Mungu dunia isipopata kumjua Mwenyezi Mungu kwa hekima yake, Mungu au Mwenyezi Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Sikiliza vizuri hapa sasa. Hapa inazungumzia habari ya hekima ya Mwenyezi Mungu. Hekima ya Mwenyezi Mungu. Na ya kwamba kama dunia isipopata kumjua Mwenyezi Mungu kwa kutumia hekima ya Mwenyezi Mungu. Na hekima ya Mwenyezi Mungu ni ipi? Ni kwamba Mwenyezi Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa kile kinachoonekana kuwa ni upuuzi wa lile neno linalohubiriwa. Sasa hapa inaonekana kuna neno ambalo linahubiriwa, na kwa neno hilo la Mwenyezi Mungu, hiyo kalimatullah, kwa neno hilo la Mwenyezi Mungu linalohubiriwa kuna ulimwengu unaokolewa. Sasa maandiko yanasema hapa ya kwamba huo ulimwengu unaokolewa kwa hicho kinachoonekana kuwa ni upuuzi wa hilo neno linalohubiriwa. Sasa kwa nini neno upuuzi linaibuka hapa? Kwa nini? Kwanza inaonekana kuna neno la Mwenyezi Mungu linahubiriwa, alafu matokeo ya kuhubiriwa kwa hilo neno kuna watu wanaokolewa, kuna watu wanapata maghfira, watu wanasamehewa na Mwenyezi Mungu, watu wanatubu, watu wanabadilika. Lakini maandiko yanasema wokovu huo ambao Mwenyezi Mungu anampatia mwanadamu ni kwa hilo, kupitia hilo neno, na anasema Mwenyezi Mungu aliamua waokoe watu kwa huo unaoonekana kuwa ni upuuzi, kwa huo upuuzi wa hilo neno. Sasa kwa nini neno hili linaokoa alafu baadaye linatajwa kwamba inaibuka neno upuuzi wa hilo neno? Kwa nini tena? Maandiko yanasema hivi. Nenda aya 22. Inasema hivi, kwa sababu Wayahudi wanataka ishara. Sasa kwa nini hilo neno linaonekana kuwa ni upuuzi? Ni kwa sababu miongoni mwa hao wanaotakiwa kuliamini hilo neno wamehitilafiana hawa watu. Na wamehitilafiana kwa namna gani? Maandiko yanasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara. Kwa hiyo Mayahudi wao wanataka ishara na Wayunani wanataka hikima. Lakini kuna Wayahudi na kuna Wayunani. Wayunani wao wanataka hekima, wanataka hikima. Hawa Wagiriki wanataka hikima. Na Wagiriki walikuwa ni wataalamu katika masuala ya falsafa, masuala ya hikima. Anasema ya kwamba Wayahudi wao wanataka hikima, Wayunani wanataka ishara. Yaani Wayunani wao wanataka kuona miujiza. Yaani ili waamini jambo lazima kuwe na miujiza. Na hawa nao wanataka hikima. Yaani wanataka kile kinachomkomboa mtu lazima kipimike katika fikra za mwanadamu. Katika fikra za mwanadamu. Lazima kiwe kwenye hadhi inayoweza kukubaliwa katika ulimwengu wa kifalsafa, ulimwengu wa kisomi. Ndipo hicho kitu kinaweza kuaminika kwamba kinaweza kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo hawa wanataka hikma na wengine wanataka ishara. Sasa kuna makundi hapa, kuna Wayahudi na kuna Wayunani. Wayahudi wanataka ishara, Wayunani wanataka hikma. Sasa kumbuka kule kuna neno linahubiriwa na kuna mpango wa Mungu ambao unatekelezwa ambao si wa hikima ya mwanadamu wala si wa ishara ambazo anazitaka mwanadamu. Lakini hawa wanadamu wao wanataka ishara zao, wanataka mambo yatendeke kwa utashi wao, wanataka mambo yatendeke kwa hekima zao. Hebu anza kuangalia uone hapa aya 23 inasema, basi anasema bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Anasema bali sisi tunamhubiri Kristo aliye. Sasa hapa angalia, kuna makundi matatu. Kuna hao wanamhubiri Bwana Yesu aliyesulubiwa, alafu kuna hao wanaotaka ishara na miujiza, na hao wanataka hikma. Hayo kwa hiyo ni makundi matatu hapa.
Yote yana utashi tofauti. Kundi hili la kwanza lenyewe linamhubiri Kristo aliyesulubiwa, lakini hawa wengine ambao wangetakiwa kuamini yeye anahubiriwa kuhusu huyu Kristo au Masihi aliyesulubiwa, wao wanataka ishara, wao wanataka hikma. Na sasa hiyo hikma hawaioni hapa. Wanaona mtu anasulubiwa, wanaona mtu anateswa. Je, kuna ishara, kuna miujiza hapa? Mbona kama kuna unyonge? Maana mtu anasulubiwa. Kwa hivyo hawa wanaonekana wanaanza kuona sasa hilo ndo njia ya Mwenyezi Mungu kutukomboa, sio wanadamu. Anasema ya kwamba kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Yunani ni upuuzi, ndio maandiko yanavyosema. Tunapoelekea kuhitimisha katika sehemu hii ya uchambuzi, maandiko yanasema ya kwamba kumbe huyo Kristo aliyesulubiwa au Masihi aliyesulubiwa anapohubiriwa, maandiko yanasema kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, ndio maandiko yanavyosema. Sasa kwa nini kwa Wayunani ni upuuzi? Ni kwa sababu Wayunani wanataka hikma. Tumeona kule kwenye aya ya 22. Na unajua unapozungumzia hikma, hikma ina mambo mengi mle ndani. Stara, hekima ina stara, ina nini? Sasa huyu Myunani anaona ya kwamba sasa sawa, sisi tunataka kuna ukombozi sawa, lakini ukombozi huu, huyu anayekuja kutukomboa anasulubiwa msalabani, anatemewa mate na hayo yote. Hii ndio njia ya ukombozi. Kwa nini Mwenyezi Mungu asingekuja katika maajabu, katika hali ambayo si ya kudhalilika katika namna hii? Kwa hiyo ndio wanafika mahali wanaona hasa huu ni upuuzi, na ndio wanasema kwa Wayunani ni upuuzi. Kwa hiyo kumbe mpaka hapa tumepata upambanuzi ya kwamba kumbe basi ni mtazamo wa watu, ni Wayunani wenyewe ambao wamejijenga kutafuta hikima wanapoona namna Mwenyezi Mungu anavyotekeleza mpango wa kuleta nusura kwa wanadamu kwa njia ya mauti, kwa njia ya kudhalilishwa kwa huyu Masihi, kwa njia ya kuteswa kwa huyu Masihi. Kwa wao, kwa sababu ni watu wa kutaka hikima, wa kutaka mambo ya kistaarabu, ya kibusara, wanaona Mwenyezi Mungu hawezi kutekeleza katika namna hii, hawezi kutekeleza jambo hili katika namna hii. Kwa hiyo wao wanaona ni upuuzi. Ni upuuzi. Na wao ndio wanajiona ndio wenye hikima. Wao ndio wana hikima, lakini hii njia anayoitumia Mwenyezi Mungu, huu mkakati anaotumia Mwenyezi Mungu, huo ndio upuuzi. Ndivyo walivyoona Wayunani. Sasa katika kujibu mitazamo ya watu hao, ndipo Mtume Paulo ndio akatoa lile tamko. Anasema yani ndipo Mtume Paulo akatoa lile tamko katika hiyo Wakorinto wa kwanza 1:25. Na hapo ndio unaweza ukaelewa muktadha, ndipo unaweza kusema aha, kumbe hii ndio ina maana hiyo bwana. Na nadhani hata wewe mpaka sasa umeshafunguliwa fikra zako, umeshaelewa muktadha wa kile ambacho kilifanya Paulo atoe tamko hilo. Sasa wakati ambapo Wayunani wanaona wana hekima yao inayoona tendo la Mwenyezi Mungu ama tendo la Bwana Yesu kusulubiwa au Masihi kusulubiwa na kudhalilishwa vile kama njia ya ukombozi kwamba ni upuuzi, wakati wao wanaona hivyo, wakati tendo hilo kimsingi ndilo linalookoa mamilioni na mabilioni ya wanadamu duniani, wakati wao wanaona kuwa ni upuuzi, ndio sasa Mtume Paulo anawajibu kulingana na mtazamo wao. Anasema kwa maana upumbavu wa Mungu una hekima zaidi kuliko hekima ya mwanadamu. Sasa nyie Wayunani si mnajifanya mna hekima, na haya anayoyafanya Mungu ndo mnaona ni upumbavu. Sasa huo mnaouona nyie kuwa ni upumbavu ndio hekima kubwa kuliko hekima ya mwanadamu. Ndicho anachokimaanisha Mtume Paulo hapo. Wala hakuwa na maana ya kusema Mwenyezi Mungu ni mpumbavu, la hasha. Wala hakuwa na maana hiyo, la rafiki yangu, la rafiki yangu. Kama ulishindwa kuamini vitabu hivi, nyaraka hizi za Mtume Paulo, na ukashindwa kuamini maandiko ya Biblia, na ukashindwa kuamini ukweli wa Taurati, Zaburi na Injili kwa sababu ya hoja hizi, ni saa ya kubadilisha mwelekeo wako. Ni saa ya kutendea haki msingi wa maandiko haya na kuyasoma kama yanavyostahili kusomwa. Na ni saa pia ya kuamua kubadilisha njia na mwelekeo ulionao wa kuyageuzia kisogo maandiko haya ati kwa sababu ya hoja hizi, na ukakubali kuyaamini maandiko haya kwa sababu huu ndio ufafanuzi na ndio ukweli wa maandiko haya, kinyume na vile ambavyo umeendelea kutangazwa ama kuhubiriwa na baadhi ya waalimu ambao hawajazama kwa kina kuangalia balagha, kuangalia uchambuzi wa kina na mantiki ya haya maneno yanayotamkwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu na akujalie, Mwenyezi Mungu na anijalie mimi pia, sote kwa ujumla tuweze kuwa na subira katika mioyo yetu na tuweze kuyachunguza maneno haya kwa haki na kweli na kutendea haki msingi wa maandiko haya, na hatimaye pia turudi katika kuamini kweli hizi ambazo zimefunuliwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mwenyezi Mungu na akujalie. Muda wetu umetupa mkono katika kipindi hiki, na nitakuomba basi ikiwa una swali lolote na utakuwa na ushauri Ama utakuwa na jambo lote ambalo ungetamani kupata ufafanuzi wa kina, unaweza kutumia nambari yangu ya simu kwa kunipigia simu 0757 0757 52 71 43, 0757 52 71 43. Na katika kipindi kijacho tutaangalia sehemu ya mwisho ya uchambuzi Paulo anaposema ya kwamba nalipewa mwiba wa shetani ili kunijaribu. Tutaangalia nini hasa Paulo alimaanisha kusema kuwa alipewa mwiba au mjumbe wa shetani ili aweze kumjaribu. Hebu na tumuombe Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema. Asante kwa msikilizaji huyu, asante kwa kipindi hiki. Tujalie, tupatie fursa tena ya kukutana katika kipindi kingine. Katika jina lako tukufu tumeomba, amen.